Ama bado sio bei rafiki kwa wananchi wa hali ya chini? Hawa ni wale ambao wao wanaona bei hizi zipo sawa.
Kwa majina ninaitwa Prudence Sempa, ni katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Mwanza. LATRA wametangaza bei za treni ya umeme ya SGR. Kuwepo kwa ratiba hii ni taarifa rasmi ya serikali ya kwamba muda si mrefu zitaanza safari za kutumia treni ya umeme SGR kutoka Mwanza, kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Lakini unapotoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, manake unapitia Morogoro. Taarifa iliyotolewa jana tarehe 10 mwezi wa 6 na mamlaka ya usafirishaji LATRA ilisema kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro gharama itakuwa shilingi 13,000 na kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma gharama itakuwa shilingi 37,000. Hii ni ishara ya kwamba muda si mrefu safari hizi zitaanza kufanyika. Napenda kwa namna ya pekee kuishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutekeleza. Nakumbuka vizuri kwamba katika hotuba yake ya ufunguzi wa mwaka 2024 alisema kwamba mwaka huu treni ya umeme itaanza kufanya kazi, na leo jana hiyo tumetangaziwa kwamba muda si mrefu itaanza kufanya kazi. Hii ni kielelezo cha kwamba CCM ikiahidi inatekeleza. Kwa hiyo napenda nimshukuru sana na viongozi wote wa wizara kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya. Tunategemea muda si mrefu itaanza tena safari nyingine ya kutoka Dodoma kuja Mwanza, kwa sababu katika hii lot 5 kuna ujenzi unaendelea kuanzia Mwanza kwenda Isaka. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana serikali kwa kuahidi na kutekeleza, ambayo ni mojawapo ya mambo yaliyopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025.
Jina mimi naitwa Silvanus Paulus Msore au Amani, ni mkazi wa Nyamagana mkoani Mwanza. Nilikuwa nikitaka kuzungumzia swala la nauli mwendokasi SGR. Kwanza tupongeze serikali ya awamu ya sita kwa kukamilisha mradi na tayari sasa tumeanza kujua hatima ya mradi wetu ya kwamba inaanza kazi na tayari nauli imepangwa. Na tuseme tu kwamba nauli ni rafiki kwa sababu tulivyoiona kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kutoka Dodoma mpaka Mtopora. Kwa hiyo tushukuru sana na tupongeze sana waziri husika pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa kufanya miundombinu kwa haraka. Watu walikuwa wanatarajia, walikuwa wanazungumzia mradi unakamilika lini, unakamilika lini. Leo tumeona tayari. Na nauli kwa kama mkazi na mwananchi ambao tutatumia miundombinu ya treni ya mwendokasi ya SGR, nauli ni rafiki. Na ukiona hata kwa watoto miaka 4 mpaka 12 kuna balance, wamebalance vizuri sana. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa Waziri, nipongeze Bunge, nipongeze serikali ya awamu ya sita. Na tuseme tu jambo moja kwamba miradi hizi zote ambazo ziko chini ya awamu ya Dr. Samia zinatekeleza kwa viwango, na sisi tunatamani kwa haraka sasa wapambane ifike Mwanza, na kwa sababu na sisi tuliona sasa inatoka Dar es Salaam inakuja Mwanza, inaenda Dodoma na imeanza kazi. Na sisi tulitamani sasa kama watu wa Mwanza nao mradi ifike sasa, kwa sababu tunaona mkandarasi yuko site anafanya kazi inaendelea. Tulitamani sasa na sisi ikikamilika tuwe na furaha ya kutoka Mwanza mpaka Dodoma mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tumefurahi. Nauli ni rafiki, hata mtu wa kawaida unajua raha ya mradi, raha ya miundombinu kama SGR ni wananchi kuipokea, wananchi kufurahia mradi wao na kufurahia huduma. Kama serikali inaweza ikatumia fedha nyingi na ikatuwekea nauli nafuu. Kwa hiyo tunaamini serikali imeangalia kabisa, imeangalia hali ya wananchi wake, imeangalia kwa sababu ya serikali haifanyi biashara, serikali inatoa huduma. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba wanatoa huduma sasa.
Si bei rafiki, isipokuwa ni bei ya kudhoofisha pia na ni huo mradi wa serikali.
Kwa sababu calculate Dar mpaka Morogoro nahisi kama shilingi 12,000. Au ni wafanyabiashara ambao wameweza kuwa na biashara, ambao basi moja lina abiria wangapi? 60, sio? Lakini treni moja inavuta mabewa 40, na kila bewa linaingia watu wangapi? 70. Hiyo sio bei rafiki, bali ni bei ya huu mradi udorole, watu wakimbilie kwa wawekezaji. Naona si bei rafiki kabisa, si bei rafiki.
Majina yangu naitwa Mariamu Fredi Magazi, natokea mkoa wa Mwanza, mfanya biashara mdogo wa dagaa ya kukaanga.
Ni bei ambazo zinawakandamiza Watanzania.
Kwa bei iliyotoka sasa hivi inatuumiza sisi wajasiriamali wadogo. Kwa maana hiyo, tulikuwa tunaomba sisi wajasiriamali wadogo tutazamwe kwanza kwa upande wa kibiashara. Maanake tukisema hivi sisi wajasiriamali wadogo nichukue mzigo wangu kupeleka Dar es Salaam inaniumiza sana. Kwa hiyo ni bora tunatoa hapa mzigo, mteja yuko mkoani kule tunamtumia, hapo ndio inakuwa afadhali kidogo. Lakini kwa sasa hivi tunaumia sana. Tulikuwa tunaomba serikali ipunguze bei ya nauli ya treni. Tunaumia sana.
Kwa mfano labda kama wakisema wapunguze, labda wapunguze shilingi ngapi? Kwa sababu kutoka Dar mpaka Dodoma ni 37,000. Kwa mapendekezo yako labda tuseme labda mpaka ikifika Mwanza iwe shilingi ngapi?
Watufanyie hata 25, hata yani sana kabisa ikizidi hata 30 tu pia inatosha. Tufanyiwe hivyo.
Lakini unavyoona kwamba hizi kwa mfano hizi bei zikipunguzwa itarahisisha kiasi gani kwenye biashara zenu?
Si tunalilia tu gharama, yani kwetu sisi inatuumiza ni gharama, yani tunatumia hela nyingi sana ukisema uchukue mzigo kupeleka mkoani. Yani hicho ndio kilio chetu kikubwa. Yani tunaumia sana. Tulikuwa tunajua kwamba labda hii nani treni inayotengenezwa hii tutapata unafuu wa safari, lakini sasa tunaona kama tena bei inazidi kuwa kubwa. Sasa tunashindwa.
Hayo ndiyo maoni kutokea jijini Mwanza. Kuna baadhi ya wananchi ambao wamekubaliana na bei hizi, lakini pia kuna baadhi ya wananchi ambao hawajakubaliana na bei hizi. Wewe pia unaweza kutuambia kupitia your comment, utuambie kwa upande wako bei hizi za LATRA ni bei rafiki kwa mwananchi wa kawaida ama ni bei kandamizi? Mimi ni Goodwise, asante kwa kutuchagua. Hii ni News Update kutoka jijini Mwanza.